Sisi vijana tunakuombea kupitia hadhara hii, tunapenda kutangazia umma kuwa sisi vijana wa Jamii Mpya tunaotoka tarafa Mbagala, Rais Magufuli ni baba yetu, ni zaidi ya mzazi. Hatuko tayari kusikia akiziakiwa, kutolewa maneno ya kejeli juu yake, hasa wapinzani wake. Tunaomba tabia hii ikome. Huyu ni mzazi wetu, huyu ni baba yetu. Pia Jamii Mpya tunaamini kwamba vipo vingi vitu vya kulipa, ila miongoni mwa vitu ambavyo tunaona vinafaa kukulipa wewe Mheshimiwa Rais ni kukuunga mkono. Kukuunga mkono huko kupo kwa aina nyingi. Sisi tumechagua kuwa nyuma yako, lakini kubwa ni hili la vijana wa tarafa moja tu ya Mbagala nchini kujiandikisha kwa weledi wao na kwa matakwa yao, vijana zaidi ya 8,000 ambao idadi iliyokuwa hadi sasa hivi ni 8,140 kutoka tarafa Mbagala, wanaomba kupewa utaratibu na viongozi wa chama chako ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kata, ikipendezwa na ngazi ya matawi. Vijana hawa wapewe utaratibu ili wajiunge na chama chako, wakuunge mkono, wakukusapoti wewe kuelekea katika kipindi chako unachoenda kugombea kwa awamu ya pili mwaka 2020. Ni vijana 8,140 hadi sasa. Hii idadi imekuwa ikiongezeka kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo ni chama chako kiwawekee utaratibu hawa vijana wawe nyuma yako, wanataka kujiunga na CCM kwa maslahi ya chama chako na kukuunga mkono wewe. Magufuli. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunaomba uendelee kuvikaza vyuma, kwa sababu vikilegea hakutokuwa na mwendo, kwani ni ukweli usiopingika. Hata gari kama nati zake zimelegea, hilo gari haliwezi kutembea. Ili litembee linabidi vikazwe vyuma vyake. Nchi yetu ya Tanzania ilikuwa haiendi. Nchi yetu ya Tanzania ilikuwa inaibiwa sana na wachache kwa maslahi yao na familia zao. Ingefika mahala ingeweza kusimama, ingesimama kabisa, singekuwa naenda. Lakini ujio wako unaifanya nchi yetu kutembea na kwa sasa inasonga mbele. Tunapenda kuwashukuru wote walioweza kufanikisha tamasha hili la kutimiza miaka mitatu ya rais wetu mpendwa tangu achaguliwe. Pia tunapenda kuwashukuru vijana wote tulioshirikiana kwa pamoja na kuwa kitu kimoja, hasa pale tamasha hili lilipokuwa likiahirishwa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu.